Kauli ya Haji Sunday Manara. Hii ni kauli ambayo ameitoa jana ya kutopewa nakala ya hukumu. Hukumu ile imetoka, lakini nakala hajapewa mpaka sasa ya kesi yake, lakini vile vile kuwasilisha malalamiko BMT juu ya kanuni kutosajiliwa na akasema jana pia moja ya vitu ambavyo vimetushtua, kumbe rais wa TFF aliwaambia viongozi wa Yanga, nyie nguo zenu za ndani zimejaa kinye.
Naam.
Hapa kwenye kinye sasa, hapa mimi ndio nikashtuka hapa.
Yeah.
Jamani, mambo gani haya? Tunakwenda wapi tena na huu mpira wetu?
Yeah, hii ni heka heka Maulid, wachezaji heka heka.
Ndio hizi ni heka heka, lakini sio heka heka za Kaboka mchizi. Maana naye alikuwa na heka heka zake Kaboka.
Ya mazuri tuliyazungumza mbili zilizopita kama sikosei, kwenye issue yake kuomba radhi, tuligusa hizi elements za hichi kinachoenda kutokea.
Ndio. Ndio.
Tukasema pia kwa mfano kwenye hiyo swala la kinye kama unavyotumia lugha, tulisema tena, nilizungumza mimi hapa kuhusiana na nafasi status ya rais na kuepuka migogoro isiyo na ulazima. Lile inatakiwa lithibitishwe kama kwa kuna mfumo wote wa kunasa sauti. Ni jambo ambalo linahitaji uchunguzi mpaka kufikia tamati yake. Ndio maana kwenye kesi zetu nyingi za kifootball, hasa kwenye ubaguzi tu wa rangi, huwa wanaweka vyombo vingi uwanjani vya kisasa ili mradi kuweza kudetect zile sauti zilizosikika. Ninaamini wanataaluma hili wanaweza kulifikia kiupesi sana. Kwa ukweli, mbivu na mbichi tutajua ziko wapi, kama ni story ya kutungwa au ni story ambayo iliapia pale, ni kitu kilichotokea, tutaenda kujitimisha swala hili. Lakini angalizo langu lilianzia kwenye wiki ya kwanza tulikuwa tunazungumza kilichotokea. Mimi kwangu haya yote ya kwenda otherwise kwenye kuzingiziwa, kwenye kutajwa, unajua lugha nzito yenye kuudhi pia hii kwamba viongozi au timu fulani mna kinye, jambo ambalo halipendezi.
Mna kinye.
Mimi angalizo langu toka awali lilikuwa kwamba kama kwa status ya urais wa shirikisho kujiepusha na migogoro isiyokuwa na ulazima kama huu, siuoni kama ulikuwa na ulazima, lakini unakwenda kwenye hatua mbaya sana. Kufikia hivi wale wanayanga ambao ni mamilioni ya mashabiki na wanachama, unadhani wana react kwa kiwango gani kwenye kauli kama hizi?
Ukiwaambia bwana wenyewe kinye kimewabana.
Yes.
Unajua sio kauli nzuri kusema kweli.
Kwanza kabisa mimi ni
Kauli ya kukera.
Ya kukera hiyo.
kweli kabisa. Mimi naomba niwe tofauti kidogo na watu wengine. I don't think, na hili linaweza likaonekana si kawaida sana kutoka kwangu mimi, kwa sababu katika watu tulioko kwenye tasnia hii nadhani mimi ndio mtu ambaye nimekuwa very critical kwa Rais Wallace Karia pengine kuliko mtu mwingine yeyote.
Ndio.
Lakini sidhani kama Wallace Karia anaweza kutamka maneno hayo, au hata kama angekuwa anaweza kutamka maneno hayo Chumvi, pale kwenye ile eneo alikuwepo mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa wa Tanga ambaye aliambatana na timu, lakini alikuwepo ndugu
Yes. Mongela. Yes. Malima Mongela. Malima.
Thank you for watching this video until it is finished.
Malima, sawa. Alikuwepo waziri pale Odo, waziri Ummy Mwalimu, sawa.
If useful to you guys, please like and share this video. If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field.
Alikuwepo nafikiri waziri wa michezo alikuwepo pale Mchengerwa.
Always support us by clicking the subscribe button,
Yes,
Chengerwa mimi
because it means a lot to us.
Hakuwepo waziri.
sikumuona, lakini nao nilimuona waziri mzee wetu George Mkuchika alikuwepo.
To the next video. See you.
Yes, George Juma Mkuchika.
Mkuchika ndio.
Sawa. Hawa ni watu wakubwa na ni watu ambao wengine ndugu yetu Wallace Karia, kwa sababu tusisahau kwamba Wallace Karia kabla ya kuja katika mpira alifanya kazi serikalini. Kwa hiyo wale ni peers wake katika masuala ya serikali wakati akiwa mkurugenzi wa manispaa kule.
Mgomero.
Hivi guys, Wallace Karia anaweza akawa ni mtu wa chini kiasi gani kutamka maneno kama yale mbele ya watu kama wale? Kwa sababu tunafahamu Chumvi, hata katika masiara, ndio kuna maneno ambayo mimi nikikaa kwa mfano na bibi yangu nyumbani pale au na dada yangu firstborn, siwezi kuyatamka na wala siwezi hata kupenda yeye afahamu kwamba bana mimi wanayatamka maneno kama haya.
Yes.
You want to tell me kwamba mimi naelewa hivi Wallace Karia, mtu ambaye amewahi kuwa mkurugenzi wa manispaa, mtu ambaye ana rub shoulders na rais wa CAF Patrice Motsepe, rais wa FIFA Gianni Infantino, aliwahi kuja hapa nani Ahmad Ahmad wakati ule.
Halmashauri ya Mvomero. Yes.
Wallace Karia ndio alikuwa mwenyeji wake.
Hata Infantino.
Wallace Karia haelewi, yani hata kama hatumpendi kiasi gani, mimi sitaki kuamini kwamba Wallace Karia anaweza akatamka haya maneno, hata kama kweli ana tabia ya kutamka tamka haya maneno mbele ya watu kama mzee wetu Mkuchika, mbele ya watu kama Waziri Odo, mbele ya watu kama kiongozi Mwalimu. Kwa hivyo mimi sitaki kuamini.
Hutaki kuamini kama maneno haya yalitoka.
Sitaki
Sasa
labda kama alikuwepo mtu akarekodi sauti na nikasimika na au mimi nitalisema wazi, Wallace Karia pia kibinafsi ni kiongozi ambaye katika ubinadamu wake amekuwa ana panic wakati mwingine katika njia ambayo is maybe not presidential katika ile nafasi aliyonayo, lakini this is too far. Sidhani mimi Wallace Karia anao huo uwezo wa kutotambua kwamba Mkuchika ni nani, wa kutotambua kwamba hata Ghalib Said Mohamed, hata Senzo Mbatha, kwamba hawa ni watu sidhani kama anaweza kufanya kitu kama
ndio, na kwa nini hukumu mpaka sasa haipewa? Maana hilo ni dai jingine.
of course unajua kuna vitu ambavyo lazima tuwe kweli haviweki taasisi yetu inayoongoza mpira sehemu nzuri.
Dai jingine ya
Kwa mfano kuna issue ambayo maybe is not the topic hapa, lakini the way ambavyo ile adhabu imetoka ni kama imeitukanisha taasisi. Of course the fact kwamba adhabu ukiangalia swala la Nabi kocha huyu tunaambiwa kwamba ana vyeti, lakini alikuwa accommodated kwenye mpira akashirikishwa hilo hilo. Kwa hivyo hata hilo adhabu, the fact kwamba Haji hajapewa adhabu mpaka sasa hivi si halitazamiki vizuri kwa TFF, kwa sababu katika hili jambo hata TFF pia ina nafasi yake ambayo inaonekana kama imekosea, na moja kati ya vitu ambavyo haviweki TFF kwenye nafasi nzuri ni hiyo, lakini pia kwa kuelewa unyeti wa hili swala, kwa kuelewa mtiririko wake, sometimes ruling ya kitu inaweza ikachukua muda.
Thank you for watching this video until it is finished.
Ni vitu ambavyo huwa vinatokea kwa sababu yako mazingira, inawezekana ina maelezo marefu, umeelewa, inawezekana ina vitu tu technical ambavyo ili kuviweka sawa, kwa sababu kwenye masuala kama haya we are assuming kwamba Haji ana wanasheria wake and what not.
If useful to you guys, please like and share this video. If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field. Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us.
Kwa hivyo ile hukumu lazima uiweke katika njia ambayo tuna uhakika kama lengo letu ni kuhakikisha kwamba mtu atoke kwenye adhabu, then tusimpe loophole kwenye ile hukumu.
To the next video. See you.
Kwa hivyo inawezekana ikaandikwa hukumu hata ikapitiwa na zaidi ya watu wawili au watatu kwamba jamani, hii kuna mlango wa kutokea hapa, hebu iwekeni sawa. Haya huwa kuna wakati yanachelewesha, lakini si kawaida na kuchelewesha kwa hukumu, manake kuna msemo kwenye masuala ya haki wanasema justice delayed is justice denied, kwamba haki inapochelewa haki inapotea, na Haji amekosea, haki yake ni adhabu. Sasa ile adhabu
Na ameshapewa adhabu na
adhabu na
mkiwa
tunategemea kwamba sasa hukumu ile iandikwe ili huyu mtu sasa aende mbele, kwa sababu amesha na klabu yake ameshasema kwamba itamuunga mkono katika kukata rufani,
yeah. Yes,
yes, naam.
lakini amekwama mpaka sasa.
Naomba tu nitumie experience ya mahakama za kawaida ambazo mara nyingi nimekuwa nikijiinvolve through wanafamili wangu kuwa watumishi katika mahakama hizo. Copy of judgment, kwa maana nakala ya hukumu ambayo ndio inakupa kimsingi nakupa uwezo wa kukata rufaa, kwa sababu kwenye rufaa hakuna kesi mpya, ni kupinga hukumu uliopewa kutokana na hitimisho la kesi.
Rufaa.
Kwa hiyo pale inapokwenda kwenye mahakama ya rufaa inaenda kuangaliwa ilikosewa sehemu gani kwenye kipengele cha adhabu. Sasa kwa mahakama nyingi za kawaida hizi kuna miaka copy of judgment ilikuwa inachelewa kwa sababu kuu moja ilikuwa inatumika kuchapwa kwa typewriter.
Ah, typewriter.
Yes, sasa siku hizi typewriter
Sasa hii hatuamini kama inachapwa nayo kwa typewriter hii ya TFF.
kwa typewriter, yes, na yes, kwa wakati uliopo teknolojia naamini kabisa labda kwa kutumia kompyuta uandishi wa kwenye kompyuta ni haraka zaidi kuliko wa typewriter.
Ndio. Ndio.
Ndio maana ukuta tuna pale tunasema makarani wengi wa mahakama, yes, yani seniority yao ni kubwa, unakuta mtu amekaa miaka 30, 20 na kitu kwa sababu ya uzoefu wa kuandika vile na
pale ni uzoefu.
Ndio, ndio, hapo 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 hapo.
kama naam.
Sasa tumsikilize kwanza mwenye Manara, alafu turudi.
Sawa sawa, haya.
Msikilize kwanza mwenye.